Nowadays vijana tunafurahia kuwa single. Yaani hatusemi niko single kwa kunungunika. Unachekelea niko single nyie. Ah, niko single na mimi niko single nyie. Kuna tatizo sehemu, Stan pamoja na Khan. Kuna tatizo sehemu. Inawezekana tukawa tunafurahia kuwa single while nature haijatuumba kuwa hivyo. Kwamba kwa nini tunaenda against the nature?
Tunaye mwanafalsafa wa mapenzi bwana, tuambie. Kani.
Kani ana la kwake. Yaani Kani huko huko kuna nitakachomuulizia. Yaani kwa nini mimi natamani kwa Kani nitamuuliza kwenye engo hiyo hiyo, ila kwako kwa nini tunafurahia kwenda against the nature? Yaani nipo single afu nafurahia kuwa single, yani niko single bwana, niko single afu kama sifa nzuri.
Unajua kwenye mahusiano ya kimapenzi katika hali ya kawaida tu ni mambo ambayo atakayeleta furaha. Sawa. Sasa kama mtu hajaipata faraja katika mahusiano aliyonayo na akaona sehemu pekee ya kupata faraja ni kutafuta mlango wa kutokea, naona watu wengi wakiwa wanashangilia kwa nini wapo single. Sawa. Sasa mahusiano yamekuwa yakiumiza watu tofauti na nadharia ambayo ipo kwamba ukiwa katika mahusiano una uwezo wa kupata faraja, mtu kukusikiza shida zako, mtu wa karibu ambaye mnaweza mkazungumza mambo mkaelewana katika muktadha ambao unajenga hali ya uaminifu kupitiliza. Lakini sasa unafika hatua unakuta kesi za mahusiano ambazo zinaripotiwa, fulani kamdhuru mwenzie, sawa, fulani alikuwa amemwahidi mwenzie kitu hiki hajakitimiza.
Yeah.
Chukulia mathalan wapenzi kuuana, sawa. Ni kesi nyingi sasa zimetokea, regardless ni wanandoa au sio mwanandoa, wanauana. Sasa mtu kama mapenzi yanafikia hatua yanakuwa threat, huyo mtu akipata upenyo wa kutoka lazima ashangilie, aseme kwamba luckily now I'm single. Ndoa nyingi zina,
Tunaingia kwenye mahusiano bila kuchunguzana, tunaingia kwenye mahusiano kimazoea, tunaingia kwenye mahusiano kwa nini, yani nini ambacho kinatupush tunaenda kule nowadays mpaka tunafurahia kutoka?
unajua hakuna mtu ambaye anaenda kwenye mahusiano kwa bahati mbaya. Mara chache sana inatokea sana.
Aha.
Ikitokea kama ile ya Kajala aliyosema kakutana na mtu miezi mitatu tu, kampa gari, kampa nini, afu yeye naye akazomoka, akaamka, mama nataka kuolewa, nataka kuolewa. Zile ni chache sana.
Okay.
Lakini katika safari ya mapenzi wengi sana wanakutana miaka miwili, miaka mitatu. Sasa bahati mbaya ndani ya mahusiano kila mtu anaanza kuonyesha tabia yake halisi. Sawa, kuna yule mtu dominant ana tabia ya kutandika mtu makofi kila saa. Sasa na pia elimu imekuwa pana.
Yeah.
Zamani katika mahusiano mwanamke akiwa anapigwa huwezi kumkuta ametoka hadharani, amekaa na ile jambo ndani. Lakini siku hizi mwanamke akipigwa anatoka hadharani, nimepigwa. Ukipigwa kuna watu wa kukutetea, kuna step za kufollow kutoka katika hicho kifungo cha wewe kuwa unapigwa. Kwa hiyo mtu akija akiwa single akipenda tena lazima afurahie.
Okay.
Ushafahamu? Na mwanamume the same, yani mwanamume ambaye anaenda sehemu anakuta da, sasa hapa mimi nimeyakanyaga. Akija naye akitoka anafurahia.
Sasa kwa sababu akitoka anafurahia means wakati yuko ndani hakuwa sawa, kitu ambacho kinapelekea ndugu yangu sasa Khan, wapenzi, yani wewe kuwa na mpenzi wako kuwa na mpenzi wake, na kuna muda penzi lako linakuwa lina amani kwa sababu mpenzi wako ana amani na mpenzi wake. Mpenzi wako akikosana na mpenzi wake, hata kama wewe hujakosana na mpenzi wako, ndoa yako au mahusiano yako hayawi na amani.
Mimi ngoja nikwambie kitu. Kote mmezunguka Tai na Stan. Kufurahia watu kuwa single ni kwa sababu kumeongezeka vitendo vya uasherati tu.
Ongezeko la vitendo vya uasherati.
Vya uasherati na vitendo vya kishenzi. Kwa nini nakwambia hivyo? Mahusiano yanakulimit.
Okay.
Kuwa na mpenzi mmoja mwaminifu unayempenda. Utulie naye. Sasa kuna baadhi ya vitu tutakuwa uvifanyi, Tei.
Ndio.
Kuna baadhi ya vitu tutakuwa huwezi kuvifanya kama ambavyo anavifanya mtu ambaye ana mahusiano zaidi ya mtu mmoja. Kwa hiyo ukiona mtu anashangilia kuwa single, maana yake ameshangilia kuingia kwenye chama cha waasherati. Kwa sababu huyo ambaye anakuambia yuko single sio mtu ambaye atakaa bila kuwa na mahusiano. Maana yake amepata fursa ya kuchezea watoto wa watu aidha wa kiume au wa kike kwa wakati mmoja kwa wingi. Maana yake leo kama wa kiume leo atakuwa na Hadija, kesho atakuwa na Ashura, kesho kutwa atakuwa na Jessica, yuko single anakuambia. Kwa sababu hana mahusiano yenye kueleweka. Na ndio maana anashangilia. Hali kadhalika upande wa kike hivyo hivyo. Utaona leo yuko na huyu, kesho yuko na Juma, leo yuko na Tei, mara yuko na Stan. Na ukimuuliza why, anakuambia I'm single and I'm happy, kwa sababu anaweza kuwapanga wanaume zaidi ya mmoja na akafurahia.
Akapata maokoto. Sijui umeelewa? Siku hizi mapenzi business.
Okay.
Niliona jana mwanamsanii mmoja alipost alisema kumbe kwenye jiji hili hutakiwi kupenda tena, ni biashara, wai hamkunambia. Yaani iko hivyo. Sasa hivi ni mapenzi ni biashara.
Okay.
Kwa hiyo ukiona mtu anafurahia I'm single again, huyo ni mwesharati. Ameshindwa kukaa kwenye mahusiano yenye furaha ya mtu mmoja, ameona awe na mtu zaidi ya mmoja.
Ndio.